Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya ya Ulanga imewakamata watu wawili, Eric Samuel na Experius Kwilinga, kwa tuhuma za kutengeneza madini feki aina ya vitu na kuyauza kwa wafanyabiashara. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Ulanga, ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, Ngolo Malenya, amesema kwamba wafanyabiashara hao wamekamatwa baada ya wananchi kulalamika kutapeliwa kuuziwa madini feki. DC Malenya amesema kwamba wafanyabiashara hao wamekuwa wakichukua mawe kisha kuyapaka wino wa peni na kuyakausha juani mawe hayo na baada ya muda kuyauza katika soko la madini wilayani humo. Watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa na upelelezi utakapokamilika watafikishwa katika mamlaka husika kujibu tuhuma zinazowakabili. Naitwa Mika Ndaba na hii ni taarifa kutokea huko Ulanga.
Leo tumekamata madini feki. Tumekamata watuhumiwa wawili, mmoja anaitwa Eric Samuel ni Mtanzania ambaye kwa kabila la Mbena, miaka 34, lakini pia kuna mwingine anaitwa Experius Kwilinga Mtanzania, kabila la Mpogoro, mwenye miaka 42. Wamekamatwa wakiuza madini feki. Kama unavyoona, haya ni mawe ambayo hayana thamani na vioo. Unaona hivi vioo. Kwa hiyo wanachokifanya, kwa sababu ya umaarufu wa madini yanayopatikana ndani ya wilaya ya Ulanga yanaitwa spino pamoja na ruby. Kwa hiyo yeye anachukua marker pen, akishachukua marker pen anapaka hiki kioo. Akishapaka hiki kioo kinakaa siku 2 kimeanikwa. Kwa hiyo kinanyonya ile rangi. Kikisha nyonya hiyo rangi inafanana na hiki. Kwa hiyo hiki ili jiwe mtu akiuziwa lina thamani ya milioni 30, lakini ni jiwe feki. Na unaona hata hivi ni vioo. Ni vioo tu ambavyo vimepakwa rangi kwa kutumia marker pen. Kwa hiyo vinaonekana baada ya hapo kupakwa vinaonekana kama dini halisi la spino. Hii unaiona ni pliers. Kwa hiyo wenyewe wanachokifanya wanakata, kwa sababu yale madini yanapatikana kwa shape ya namna hii, wanakata. Kwa hiyo inafanana kama taswira halisi ya dini lenyewe, lakini ambalo sio. Kwa hiyo wenyewe wanakata, wakishakata wanapaka, wakishapaka kwa marker pen wanauza kwa wanunua madini. Kwa hiyo tunashukuru sana pia wafanyabiashara pamoja na raia wema kwa kushirikiana na jeshi la polisi wameweza kukamata hawa watuhumiwa na sasa wameshafikishwa kwenye vyombo vya dola ili kuweza kufikishwa kujibu tuhuma dhidi yao. Ulanga ni mkoa wa kimadini. Madini ya spino yanafahamika duniani ambayo yanatokea ndani ya wilaya ya Ulanga ni yenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tunajua Ulanga ni mkoa wa kimadini, na sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tunahakikisha kwamba wafanyabiashara wote wa madini pamoja na wanunuzi wa madini wananunua madini halisi ili waweze kuuza kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo sisi tushukuru sana wafanyabiashara pamoja na wananchi ndani ya wilaya Ulanga, kwa maana Wasamaria wema waliweza kushirikiana na jeshi la polisi na kukamata hawa wahalifu, na ndivyo kama unavyoona hivi ndio vitu ambavyo walikamatwa kwenye chumba chao ambacho wanatengenezea madini feki. Lakini hawa watuhumiwa wanasemekana wametokea Msumbiji, ni Watanzania ambao wametokea Msumbiji. Kwa hiyo inawezekana Msumbiji pia walikuwa wakifanya hizi biashara na baadaye wakaona kwamba kuna soko zaidi Ulanga, wakaja wakiendelea na hizi biashara zao, na kweli wameliza watu, na bado haijafahamika kwa sababu wakati mwingine hizi biashara za madini zina complication. Kuna mtu anaweza akauziwa feki lakini asiweze kutoa taarifa. Lakini sisi tunawaomba sana na ninatoa wito kwa wananchi wote na wafanyabiashara wa wilaya ya Ulanga watoe taarifa iwapo wakiona kuna mashaka ya mtu anafanya biashara hizi ambazo sio halali. Na kama hii kuna mwingine tena naye ameuziwa kwa milioni 3. Kauziwa milioni 3, lakini ni jiwe tu kama unavyoliona, lakini ukilitizama unaweza ukahisi ni spino ambayo ni halali kwa rangi yake kama unavyoiona. Kwa hiyo rangi yake inavutia kama uhalali wa rangi ya spino ilivyo, lakini ni jiwe ambalo ni feki.